Hello. Kwa majina yetu Dazen King, King Makopa. Ni mwanasimulizi wako wa simulizi tamu kabisa ya Mimi ni Nani. Pia naomba usubscribe, ucomment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Usisahau kushare. Ndugu yangu, tunaanza simulizi yetu tukiwa mtaani, yani watoto mtaani. Pia jina langu naitwa Fahadi, ni kijana mkorofi natambulika sana kwenye mtaa wangu, yani mtaa wangu unanijua kwa ukorofi wangu. Hapa tumeingia kibanda cha chipsi, tumekutana na Mama Chibonge. Mama Chibonge, hello Mama Chibonge, vipi leo? Safi. Vipi kwani? Mbona mapanga hivi? Kama kawaida yetu, tumekuja kupitia pesa zetu. Naona leo naona mzigo umenona naona sana. Lakini Fahadi, kila siku mimi huchukua pesa. Leo mimi sina. Mama Chibonge, nadhani unanijua mimi ni mkorofi kiasi gani. Lakini ukitaka kujua ukorofi wangu, basi leta maneno mengi kuliko kutoa pesa. Sawa, umezoea, lakini ngoja nikakuchukulie. Machibonge akatoka mpaka ndani. Ndani akakutana na mume wake. Vipi kwani? Mbona unakuja ndani? Kama kawaida yao, Fahadi amekuja tena, anahitaji pesa. Ha, kwa hiyo kageza pesa ya mshahara, si ndivyo? Huyo Fahadi ndo nani? Ni kijana mtukutu, anaishi mtaani kwetu, na pia matukio mengi ya kutisha anafanya yeye, na kila sehemu anachukua pesa, ikifika jioni tu. Mume wake akasema, mimi simuogopi huyo, nataka nimuone huyo Fahadi ambaye anawatisha mtaa mzima, tena anachukua pesa kwa lazima. Mume wangu, sikushauri uende, maana ni mkorofi sana, atakupiga. Mimi mwanaume, usiniambie atanipiga tena, shaniambia kijana yeye ni mdogo kabisa. Mume wangu, nakusihi tena, usiende. Sawa, ila mimi naenda nikamwonyesha huyo Fahadi hapa anajifanya nguli mtaani hapa. Basi mzee yule akatoka mbele yeye, nyuma mkewe, na kwenda hadi kibanda chake cha chipsi na kumuuliza, nani anamtisha mke wangu? Fahadi alimuuliza, wewe kama nani? Mimi ndo mume wa huyo binti ambaye unamtisha wewe. Fahadi akamwambia, huyo binti mama, usema Machibonge, unasemaje binti? Mwanamke ameenda age kabisa. Okay, sitaki maneno mengi, nifuata pesa yangu. Pesa yako unafanya kazi gani? Mzee, kuwa makini na mdomo wako, mdomo utakuponza. Kijana, hebu acha ujeuri. Mimi ni mzee, alafu ni kijana. Hebu kuwa na nidhamu hata kidogo. Mzee wangu, ukihitaji nidhamu yangu, basi toa pesa yangu. Mzee alibisha. Fahadi aliingia mpaka bandani na kumpiga kipigo kizito yule mzee, na akachukua pesa kisha akaondoka zake. Taratibu Fahadi yupo njiani, yani anazungumza njiani, anatembea. Ilikuwa mida ya jioni jioni hivi, hata anatembea kwa mbali anakaribia nyumbani kwao, aliona watu wengi wamejaa, huku wamebeba mizigo, yani nazungumza vipaseli. Si unajua Fahadi ni mwizi, vipaseli ameshika mkononi. Kuangalia mbele, anaona kama watu wamekaa, tena ni wengi. Fahadi akaanza kujiuliza moyoni mwake, kuna nini nyumbani? Na mbona wamejaa watu wengi hivi? Au hii mizigo ndio iba? Wenyewe wamekuta mizigo yao. Kama mizigo yao, mbona wamezidi? Yaani wamefika hadi 30. Ingekuwa watu wawili ingesema sawa, lakini watu 30 hao wanasubiri kuniua. Fahadi akawa anajiuliza maswali mengi moyoni mwake. Fahadi akaona hii ni noma, siwezi kwenda kule. Akagoza mgongo wake na kutaka kuondoka. Wakati anataka kuondoka, akahisi kashikwa bega. Akajawa hofu Fahadi na kugeuka kumwangalia, ni mama yake. Vipi mama, umenistua sana, na mbona hivi? Fahadi, unaenda wapi? Mama, nimeona noma, nyumbani amejaa watu wengi sana na sijui kuna nini. Mwanangu, nasikitika kusema kwamba mdogo wako amefariki. Mama, mdogo wangu? Mdogo wangu gani huyo? Mbona anaacha njia panda? Mwanangu, una mdogo wako wewe, ila sijawahi kukwambia kabla. Mama, tangu nimeanza kujua dunia hii hujawahi kuniambia nina mdogo wangu, zaidi ya watoto wa mama mkubwa na shangazi tu, lakini wako mzaa wewe sijawahi kujua kama nina mdogo wangu. Mwanangu, una mdogo wako nakwambia, niamini mimi. Mara sauti kasikika ya babake Fahadi akimwita Mama Fahadi, Mama Fahadi, Mama Fahadi, hebu njoo huku endelee na mazingira ya kuandaa msiba. Fahadi akawa na maswali ya kumuuliza mama yake, ni Ndugu wake gani huyo ambaye anasema mama yake? Basi mama yake akamwambia, mwanangu, nitakueleza kila kitu, acha nikamsikize baba yako. Fahadi akamwambia, sawa, lakini naomba uzingatie na kama jibu sahihi mamangu. Sawa mwanangu. Mama Fahadi akaenda kwa mumewe, yaani anazungumza kwa mume wake, mpaka kwa mume wake. Abe mume wangu, hebu andaa mazingira, wanawake wenzio wamejaa pale, majamvi hakuna, na pia hebu waelekeze basi mazingira kae fresh. Wewe ni mfiwa, mbona watu wamekaa ovyo ovyo tu? Lakini mume wangu, mimi nipo kwenye msiba, bado na majonzi. Kuna wasichana kibao pale watasaidia kufanya mambo hayo. Sawa, lakini nahitaji maelekezo, yaani natakiwa waelekeze kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Wakati mama anapiga hatua tu, Fahadi kaingia. Baba, mamangu, bado siwaelewi, watu wamejaa, alafu nasema kuna msiba. Msiba huo ni wa nani? Baba akamjibu, ni wa mwanangu ambaye wewe ni mdogo wako. Ah, baba, mbona huja kuniambia kama na mdogo wangu kabla? Hebu nielekeze babangu, nyumba hii tumeishi mimi, wewe na mama, huyo mdogo wangu ni nani? Mwanangu, nitakuelekeza kila kitu. Hebu tulia kwanza, punguza pressure. Baba, nahitaji kujua, maana naona kama nanifunga funga tu, sielewi kitu babangu. Sawa, nitakueleza kila kitu. Basi baba akatoka kushoto, mama akatokea kulia. Mara kwa mbali kwenye msitu mnene tunamwona jamaa mmoja anaitwa Mganga Chepeo akiwa anaimba nyimbo zake za Kilugha akisema, cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete. Tena akiwa anatembea njiani, anaongoza njia kama anaelekea msibani hivi, lakini sijui, taratibu anajongea huku akiimba nyimbo zake, cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete. Mimi sijui nini maana ya nyimbo zake, lakini anaonekana anakatisha mitaa tu, yaani kona za kijiji anazikata yeye. Basi habari rudi msibani, baada ya kumwacha Mganga Chepeo akiwa yupo njiani, hatujui anaelekea wapi. Basi msibani, Fahadi akasimama, anajiuliza maswali. Mbona najikuta kwenye gagaziko na sijui chochote kinachoendelea kati ya mama na baba na huyu mtu aliyefariki. Tumeishi miaka yote sisi wawili, mimi, mama yangu na mimi watatu, na baba hajawahi kuniambia na ndugu yangu wala mama. Leo wanasema mimi na ndugu yangu. Ndugu yangu gani huyo? Na mbona sijawahi kuambiwa hilo swala? Mbona wananiweka kwenye question mark? Ngoja nifuate mamangu. Bahati nzuri mama naye akatisha kona. Fahadi akafuata mamake. Mama, hebu naomba uniweke wazi mwanao. Ni nani ambaye amekufa hapa? Mwanangu, ni ndugu yako. Ah, mamangu, wewe tangu nimezaliwa umesema nipo peke yangu tu, sina ndugu yangu. Sasa huyo mdogo wangu ni nani? Mwanangu, ni story ndefu, lakini twende ndani, twende ndani nikakuonyesha kwa vitendo. Mama, kwa vitendo? Okay, twende, nataka kujua hilo swala. Nipo tayari kwenda ndani. Ah, twende. Mama kaongoza mbele, Fahadi yuko nyuma, yani anafuata mama yake. Fahadi anafuata nyuma nyuma mama yake, lakini ukafika karibu na kizingiti cha mlango, yani nazungumzia mlangoni, yani kitendo cha kutaka kuingia mlangoni. Fahadi anageuka kushoto, pembezoni mwa njia ya nyumba yao anamwona mtu aliyefanana na yeye. Ndugu msikilizaji, nisikilize kwa makini. Wakati yupo kizingitini kwa mlango, yani anataka kuingia ndani ili mama yake akamwonyeshe kitu kilichokuwepo ndani au mdogo wake gani amefariki. Fahadi anapogeuza sura yake anamuona mtu aliyefanana naye kila kitu, mavazi, unyoaji, kila kitu, yani anafanana naye vile vile. Fahadi moyo ulidunda, alikuta anakimbia mbio kumkimbilia yule jamaa. Wakati anamkimbilia, ghafla yule jamaa alipotea. Angalia kushoto, aliangalia kulia Fahadi. Ah, huyu ni nani? Na mbona kafanana na mimi? Na mpaka unyoaji, mpaka utembeaji, mpaka nguo zangu nilizovaa. Yaani Fahadi anakuambia kwamba yule mtu alifanana na yeye mpaka alipovaa, yaani nguo zake alizovaa.
Alikuta moyo wake unadunda, moyo umejaa pressure, haelewi yule ni nani. Wakati anajiuliza maswali mengi moyoni mwake, ghafla alisikia kashika bega. Fahadi alistuka, akaita, nani wewe? Kugeuka na kuta mama yake. Fahadi akamwambia, moyo ulikuwa unaenda mbio, moyo unapiga mapigo, moyo alikuwa anapiga kwa kasi sana sana. Mama, umenistua mwanangu, una nini wewe? Mama, kuna mtu nimemwona, kuna mtu nimemwona kama mimi, anafanana na mimi hivyo hivyo, yani kuanzia uvaaji, utembeaji, yani kila kitu anafanana na mimi, na sijui nani. Mwanangu Fahadi, hebu punguza pressure, utakuwa wasiwasi tu. Nimekwambia majibu yako nitakupa, nitakuelekeza kila kitu. Lakini mama, hebu nitoke mafumbo, mimi ni nani? Na yule aliyopita pale ni nani? Mwanangu, umetaka kujua msiba huu ni wa nani? Nimekwambia mdogo wako unielewi. Nimekwambia twende ndani ukaone, ukamwone mdogo wako alifariki. Sawa, twende. Mama tena akaongoza mbele taratibu, wakawa wanajongea kwenye chumba ambacho kimefungwa. Mama alifungua mlango ule, wakaingia mpaka ndani. Fahadi anakwambia nilipoingia ndani kuta kuna mwili umelala kitandani, umefunika na shuka nyeupe, yaani haonekani sura. Basi nilikuta nimeusogelea ule mwili, nilisogelea mpaka kwenye sura, nikamwangalia mama yangu machoni na kumuuliza, mama, unaniruhusu nifunue? Ya, maana una maswali mengi sana moyoni mwako, unataka kujua huyu ni nani. Basi ruksa kumjua huyo ni nani, mfunue. Fahadi akamwambia nilishika shuka ile, nifunua taratibu. Wakati nataka kuifunua, kwenye dirisha namuona mtu kasimama. Ndugu msikilizaji, nilimuona mtu kasimama. Yule mtu aliyesimama, ndugu msikilizaji, amefanana na mimi kila kitu, sura, unyoaji, kila kitu. Fahadi anakwambia niliacha kufunua sura ya yule mtu, yaani ile maiti niliacha bila kuifunua. Nilikuta nimekimbilia mlangoni na kumwacha mama yangu kwenye kigaziko asielewe mimi nimepatwa na nini. Fahadi anakwambia nilikimbia mpaka nyuma ya nyumba. Fika nyuma ya nyumba nikaangalia kushoto na kulia, hamna mtu yeyote. Nikajiuliza hiki ni nini? Mara kwanza namuona mtu kufanana na mimi, mara ya pili namuona tena vile vile. Mimi naota ama naona? Fahadi akawa na maswali mengi moyoni mwake bila kupata majibu. Alikaona kama anaota hivi, ilibidi amrudi ndani ili athibitishe alichoongea na mama yake kwamba amefariki mdogo wake. Lakini Fahadi ana maswali mengi na anajiuliza moyoni mwake, kwa nini tangu amezaliwa hajaambiwa kama na mdogo wake? Leo kubwana anaambiwa na mdogo wake, tena anaambiwa mdogo wake mwenyewe amefariki. Na Fahadi anajiuliza mdogo wake huyo alikuwa anaishi wapi? Lakini maswali yote anajiambia, ndio nitayapata, huyu mdogo wangu ni nani? Basi aliingia mpaka ndani, akafungua mlango mpaka chumbani. Hapo ndo mamake akasimama. Mama alimuuliza Fahadi, unapata nini mwanangu? Mbona kimbia kimbia? Mama, huwezi amini, yule mtu ambaye nimefanana naye nimemwona tena dirishani, tena yuko vile vile alisimama, lakini wakati namkimbilia yule mtu sikumwona tena. Mwanangu, hebu punguza mawazo, punguza wasiwasi basi. Fanya unataka kufanya ili tuende majukumu mengine. Sawa mama. Fahadi alisogelea ile maiti mpaka karibu na sura. Alishika ile shuka na kufunua sura, kumwangalia. Anakwambia huwezi amini ndugu msikilizaji, nilivyo mimi, ilivyo maiti, tunafanana. Nilivyo mimi, ilivyo ile maiti kitandani, tunafanana. Yaani copyright, kuanzia unyoaji, sura, umri, kila kitu. Niliangalia maiti kwa umakini sana, nikamgeukia mama yangu na nikamuuliza, mama, mimi ni nani? Huyu ni nani?
Na anayepita nje yule ni nani? Mama alikaa kimya. Nikamuuliza tena, mama, hii maiti inafanana mimi copyright, umri, kila kitu hadi sura, ni nani? Na mimi ni nani? Na yule ninayemwona nje ni nani? Ndugu msikilizaji, kwa leo tuishie hapo kwenye simulizi yetu tamu kabisa ya Mimi ni Nani. Basi kesho tutaendelea hapa tulipoishia kwenye simulizi yetu tamu kabisa ya Mimi ni Nani. Nawapenda sana ndugu wasikilizaji, nawapenda mno. Namba zangu za simu ni 0685 100 158. Nawapenda sana sana sana. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Pia usisahau kushare. Asante.